Asante sana ndugu zangu wa Clouds. Kwa majina mimi ni kamishna msaidizi wa polisi Lazaro Benedict Mambosasa, kamanda wa kanda maalum ya polisi Dar es Salaam. Tupo hapa kwa ajili ya kushuhudia Mohamed Dewji ambaye alikuwa ametekwa kuanzia tarehe ile 11 usiku mpaka usiku wa kuamkia leo amepatikana akiwa hai. Na sisi mara baada ya kupata taarifa hiyo niliwakusanya vijana kutoka kwenye command post ambayo tulikuwa tumeiweka pale Mburahati, kituo cha polisi, tukaanza ufuatiliaji wa kulithibitisha hili. Kwa hiyo nimefika eneo hili, nimeingia ndani, nimeongea naye, ni mzima wa afya, na anachoeleza kwamba tangu alivyotekwa alikuwa amefungwa macho ili asiweze kuona, lakini walihakikisha kila wakati amefungwa mikono na miguu kuhakikisha kwamba hapati fursa yoyote ya kufanya chochote. Lakini pia anasema walimsimamia sana katika swala la kula, walimtaka na kumuuliza anakula nini, kwa hiyo kila alichohitaji walimletea, hata alipotaka kusita kula walimlazimisha ale. Kwa hiyo anasema kwamba katika hilo wamemtendea vizuri, lakini mwisho anasema sababu ya msingi iliyopelekea yeye kutekwa ni fedha, walikuwa wanataka kudimandi hela. Lakini pia anaeleza kwamba walikuwa na hofu ya kumpigia baba yake, kila akisema mpigieni baba, mimi niko huku siwezi kutoa hela, walikuwa wanashindwa kufanya hivyo kwa sababu wanasema tukipiga tu kwa mzee Dewji, kwa jinsi polisi wa Dar es Salaam tulivyokuwa tumejipanga, sema tutawafikia. Kwa hiyo walikuwa wanaogopa kufanya hivyo. Lakini mwishoni press ya jana ambayo alitoa Afande Inspector General wa polisi Afande Simon Nyakoro Sirro imekwenda kusimenti lile, imekwenda kuwafikia na hivyo kuwajengea hofu kubwa kwamba tumewakaribia sana na kwamba tayari wameshatambuliwa kwa kuitaja gari ambayo exact gari ile ile ndio hilo iliyopatikana leo. Na Watanzania wengi mara baada ya Afande Inspector General kuongea, akiwepo Zitto Kabwe, walianza kutoa maneno ya kejeli kwamba haiwezekani, gari hiyo wameionaje kupitia CCTV na nini. Lakini wameumbuliwa leo, gari ni ile ile iliyoonyesha jana Afande Inspector General, na ni hiyo hiyo ambayo sasa tunayo kama kielelezo. Na niwaambie Watanzania kwamba tatizo linapotokea wapishe vyombo vya ulinzi na usalama, walipishe jeshi la polisi lenye dhamana ya kupeleleza, lakini dhamana ya kudili na uhalifu, ili tutimize wajibu wetu, badala ya watu kuingilia na kusema wanavyotaka kwa nia ya kutaka kutukatisha tamaa. Lakini niwashukuru Watanzania pia ambao kupitia kanda maalum wamekuwa wanashirikiana nasi, tulikuwa pamoja nao, walikuwa wanatuletea taarifa mbalimbali, na mwisho taarifa hizi kwa kuzagaa sana kumewatia hofu wahusika na wameamua leo kumwachia bila masharti.
Pengine Kamanda Mambosasa, mmemchukua katika mazingira yapi?
Kimsingi baada ya yeye kutupa pale Gymkhana, kuna walinzi wa kampuni ya ulinzi binafsi ambao wanalinda pale, aliwasogelea baada ya kuona ametupwa pale. Walivyofika pale wakamkuta ni Mohamed Dewji akiwa ni mzima na baada amefungwa. Kwa hiyo walimfungua na baadaye akataja yeye Mohamed akataja namba za baba yake Dewji. Kwa hiyo walimpigia mzee Dewji, na mzee Dewji mara moja wakakimbia kufika eneo la tukio, wakampata Mohamed akiwa salama.
Na gari mmelikamata katika mazingira gani, kamanda?
Gari limetelekezwa maeneo hayo ya Gymkhana baada ya kumtupa, na wao wakaiacha gari.
Kwa hiyo katika tukio hilo kuna mtu yote mwingine ambaye amefanikiwa kumtia mbaroni?
Bado na juhudi makachero wanaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba wahusika watoki Dar es Salaam tunawatia mbaroni ili mkono wa sheria uendelee kuchukua hatua yake.
Asante sana, kamanda.
Asante.